Muona huyu ndugu yetu akiimba kuhamasisha wenzake wasife na madawa, akihamasisha watoto wetu wasiharibike, si ndio? Toka 2007 alikuwa anatafuta bima na tiba, akaenda sijui mpaka Muhimbili 2007 akupata, amerudi toka 2007 yuko na ule ule ugonjwa. Hebu njoo jamaa, hebu zunguka hivi, si ndio? Lakini tunamhamasisha na kuchezea ngoma, anaokoa wengine, lakini yeye na yeye ni wakati wake wa kuokolewa. Au nyinyi mnadhani vipi, si ndio? Yeye na yeye ni wakati wa kufanya nini? Wa kuokolewa, kwa sababu uvimbe kama hii ukiwapelekea madental surgeon wanayaondoa, si ndio? Kupeleka madental surgeon wanaondoa. Kwa hiyo RMO, mkuu wa wilaya atanisaidia kushirikiana na RMO, nimeshampa utaratibu wa RMO wa kumsafirisha kumpeleka Muhimbili, si ndio? Lakini Dr. Ubuguyu, si ndio? Utasimamia, waambie nimesema mimi atibiwe bure, kwa sababu maana yake kama amekaa kipindi chote kile toka 2007 anaumwa na hajapata hela, amerudi kutafuta hela mpaka leo hajatibiwa, maana yake anahitaji kusaidiwa, si ndio jamani? Anahitaji kusaidiwa. Sasa zawadi anayopewa na hii serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga hela nyingi sana kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo huyu sasa Dr. Ubuguyu, mkuu wa wilaya atasaidia kupata zile barua za watendaji ili kuweka vizuri document vizuri, mkuu wa wilaya atasaidia, RMO mtamsafirisha, Dr. Ubuguyu utahakikisha amepokelewa Muhimbili, na mimi nitafuatilia ili utibiwe. Uko tayari kutibiwa jamangu? Uko tayari? Ili akatibiwe alafu tujue amefikia wapi. Basi nenda kakaa rafiki yangu, nilisema tu niseme hili ili hata wale kule wasikie, wasije wakakusumbua. Tuko pamoja eh? Kama imezidi si anatuambia mbona tunachanga harusi. Unajua Watanzania mimi sielewi. Watu ingekuwa ni harusi, unajua hii ingekuwa ni harusi watu wangekushafunga hii harusi na kwa hela zao. Lakini mgonjwa mmeshindwa kumtibu. Unajua mimi nashangaa sana. Ni lazima Tanzania tubadilike. Harusi tunachangia, msiba tunachangia, mgonjwa yuko mtaani tuko naye hatumchangii.
Mamlaka ya usafiri baharini Pemba inawataka wamiliki wote wa vyombo vidogo vidogo vya uvuvi, kitalii, mizigo na vinavyovusha watu kisiwani pamoja na maanahodha mabaharia kuwa wanatakiwa kuvisajili vyombo vyao haraka katika ofisi zilizopo mikoani, bandarini Wete, bandarini Wesha. Ewe mmiliki, unatakiwa kusajili chombo chako kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022.